Ila mimi nawaomba Watanzania, kila Mtanzania atakayesikia haya maneno, naombeni watusaidie sana.
Okay.
Natamani kwenda shule.
Unatamani kwenda shule?
Naumia napoona wanafunzi wanaenda shule.
Pole.
Natamani kwenda shule.
Nyamaza. Usilie sana. Pole.
Asante.
Mtazamaji Okay.
Mamangu hana kazi, hana chochote. Yaani hapa nakula mlo mmoja nalala mpaka kesho asubuhi. Naomba nisaidie.
Asante, pole sana.
Asante.
Asante. Hiyo ndoto ya kutamani kuwa polisi ili watetea wanawake, ulianza kuifikiria ukiwa na umri gani?
Kwa ile tukio nililopata.
Ah, kwa toka pale ukaanza kusema natamani niwe polisi.
Ndio. Ndio.
Aha, pole.
Asante.
Basi usilie, vumilia. Jamani mtazamaji, kilichopo hapa ni kitu cha ukweli kabisa ambacho huyu binti anapitia hapa. Anapitia wakati mgumu sana kwa sababu ya yale ambayo amefanyiwa. Tunataka tumjue kwanza maisha yake ya nyuma kabla ya kwenda kujua kisa na mkasa cha yeye kuweza kubakwa mpaka akasababishiwa ujauzito. Lakini baada ya kusababishiwa ujauzito akawazaa watoto mapacha, na namna ambavyo alizaa mpaka mtoto akaja kafariki, yote tutakwenda kuyasikiliza. Siku ya tukio la wewe kubakwa lilianza vipi? Tusimulie toka mwanzo mpaka mwisho, hatua baada ya hatua.
Siku ya tukio ambapo nilipobakwa mimi, ni siku nilikuwa nimeenda shule asubuhi. Nimeenda shule.
Wapi huko?
Tulikuwa tunakaa Kimara mwisho.
Kimara sasa. Ehe.
Sasa Kimara mwisho huko kuna shule nasoma. Nilikuwa nimeenda shule siku hiyo, nimeenda shule nimesoma kama vipindi vinne hivi nimeshasoma. Nikainama chini ya dawati, nikawa najisikia vibaya, nasikia kichwa kinauma, nimechemka. Wanafunzi wangu wakanisindikiza ofisini, wakaniambia twende ofisini tukupeleke, kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, wenyewe wakubwa. Kwa hiyo ndo mwalimu akaambia huyu mdogo wenu mwangalie, akihitaji chochote tu hapa darasani, akijisikia vibaya mumsindikize mumlete. Wakanipeleka kwa mwalimu, mwalimu alikuwa na namba ya mama ya simu, akampigia akamwambia mwanao amezidiwa. Mama akasema ana nguvu za kutembea, apande daladala moja arudi nyumbani. Nikasema ndio na nguvu hizo, lakini hali yangu sio. Mama akasema haya, nenda nyumbani, nitakukuta nyumbani. Ufunguo nimeacha kwa Mama Mika ambaye ni jirani yetu.
Okay.
Hasi ambapo tunapoachaga ufunguo.
Oh.
Ndio. Basi nikabeba mkoba, rafiki yangu mmoja akanisaidia mpaka kuna kituo cha daladala, nikapanda daladala, akarudi zake shule, mimi nikapanda daladala, nikarudi nyumbani.
Ulikuwa unasomea shule gani?
Nilikuwa nasoma shule ya Sabasi Kimara.
Ah, ehe. Baada ya hapo uliporudi nyumbani ilikuwa mida ya saa ngapi?
Ndio. Baada hapo nilipofika nyumbani ilikuwa mida ya saa 11 jioni.
Jioni hiyo. Ehe.
Basi nilipofika pale nyumbani nikatua begi kwanza nyumbani, nikaweka begi mlangoni, nikasema ngoja nikachukue funguo kwa Mama Mika. Kwa hiyo kwanza huyo mama ambaye tunaacha ufunguo nyumbani kwake ana biashara mbili. Ana biashara ya genge ambaye anawachia watoto wake wanamuuzia, na yeye anaenda kuuza zake uji. Sasa alikuwa hayupo. Alikuwa mtoto wake wa kiume mdogo mdogo kama mdogo wangu. Basi
Ehe.
nilipofika nikaenda kule gengeni nikamwambia naomba kanichukulie ufunguo, najisikia vibaya, niache nikuangalizie genge. Nikanichukulia ufunguo, akaniambia dada, nenda nyumbani, mlango uko wazi. Kachukua ufunguo. Basi nikasema ngoja nikachukua. Nilipofika pale nikafungua mlango ulikuwa wazi, nikakuta ufunguo uko mezani, nikachukua ufunguo. Wakati nachukua ufunguo nikasikia kiu ya maji. Nikasema ngoja nichukue maji ninywe niondoke. Maji yalikuwa hapo mezani kwenye jagi na glasi, nikanywa maji. Ile nakunywa tu maji nageuka hivi namuona kijana amesimama mkubwa.
Mkubwa wa rika gani kwa makadirio ukimtazama?
Mkubwa kama marika ya kaka yangu.
Miaka kama mingapi hivi ukimtazama? Alikuwa anataka awe size na mimi?
Alikuwa na miaka kama hivi, yani kama ukimwona kama vile yani mtu mwenye miaka 19. Ndio.
Kama huyo hapo.
Hapana, huyu mkubwa.
Ah, ehe.
Ndio.
Baada ya hapo
Baada ya hapo akaanza akawa amesimama mlangoni, nikamwambia samani kaka, shikamoo, nikamsalimia, akaniambia unanisalimia nini? Wakati nilikuwa simjui, nilikuwa namuona tu mtaani anapita pita hapo, anapita pita maeneo ya nyumbani, anapita pita.
ulikuwa umjui kabisa?
Kumbe mimi sijajua kama kuna kitu anataka kunivizia nifanyie kama unyama ule unifanyia.
Basi nikamwambia kaka, samahani, naomba unipishe niende nyumbani, najisikia vibaya. Akaniambia mrembo, mambo sijui nini na nini, unajisikia vibaya nini? Wewe mbona uko vizuri, unaonekana tu, kaa chini tuongee. Nikamwambia kaka, samahani, naomba unipishe niende nyumbani, najisikia vibaya. Akaniambia hapana. Akaanza kufunga mageti, kwa hiyo kuna mlango na geti, akafunga geti, akafunga na mlango. Sasa alipofunga mlango na geti, nikamwambia mbona unanifungia ndani na uko humu ndani unataka nini kwangu? Hebu naomba.
Hiyo nyumba ambayo ulikuwa umeingia, samani, hiyo nyumba ambayo ulikuwa umeingia ni ya kina nani ilikuwepo?
Hiyo nyumba ambayo nilikuwa nimeingia ni kwa jirani yetu ambaye ni Mama Mika, ambaye mama ambaye alikuwa anaacha funguo.
Ah, okay, okay.
Basi
Akawa anafunga au anamwambia hivyo.
ndio nikamwambia mbona unafunga mlango na uko humu ndani, mimi nataka niondoke niende nyumbani mama. Nikamsubiri mama anipeleke hospitali, mbona unanifungia humu, nataka nizidiwe humu? Akaniambia oh, mbona wewe ni mzima, wewe tulia tu hapo. Nikashangaa mtu anaanza kunikaba na kuniniga. Akachukua mama, kumbe kuna vitambaa kwenye makochi, akachukua vitambaa kwenye makochi akaniwekea mdomoni ili nikipiga kelele isisikike nje.
Na nyumba nzima ilikuwa hakuna mtu.
Kulikuwa yani hiyo nyumba ilikuwa kuna nyumba afu kwa mbele yake tena kuna nyumba mbili afu ya tatu ndo ya kwetu. Basi akaniziba mdomo, akafunga na mdomo, akafunga pua na mdomo, nikakosa pumzi. Akaniniga kwenye mashingo, akanikaba shingo, akanikwida, akaniniga mpaka nikawa nachukua hatua ya kurusha miguu ili nipate chance ili kujiokoa. Akawa amenizidi nguvu kwa sababu yeye ni mkubwa na manguvu mengi, mimi nguvu zangu ni kiasi. Akawa ananizidi nguvu, ndo akaamua kunikaba hatua hiyo, akaamua kuchukua ndo akanibaka. Sasa wakati huo amemaliza kazi yake, mimi nishapoteza fahamu, sijielewi wakati huo. Basi akaondoka, akawa anakimbia kukimbia, kumbe anakimbia kuna kichochoro unapita, kuna chochoro sasa unatokea gengeni kwa huyo mama. Anapita anakimbia barabarani, anaanza kusema nimeua, nimeua. Huyu mtoto anasema nini wewe? Unasema umeua, umeua wapi? Huyu mtoto akasema ngoja nikamwangalie dada alikuwa anasema anaumwa, ngoja nikamwangalie nyumbani labda ndo yeye. Huyu mtoto anafika akapiga yowe, uwe. Alipopiga yowe hao mama si wakasikia. Hao mama wawili wakatoka nje, ambao ni majirani wa upande wa pili. Wakatoka nje akasema kuna nini? Mbona nasikia yowe kama ya mtoto wa yule mama muuza genge? Wakaja kuingia ndani wanakuta mimi ni manguo nimefunikwa humu kwenye pua.
Kwa maana yake kile kitendo wakati anakubaka paka anamaliza, wewe ulikuwa hauna kumbukumbu.
Nilikuwa tayari nishazidiwa, kwanza walikuwa wamefunga pua, pumzi sina, nini sina pumzi, nishazimia. Ndio kwa hicho kitengo alichonifanyia.
Na ndio mwanaume ambaye alikuwa wa kwanza kwako.
Ndio alikuwa wa kwanza kwangu kuniharibia maisha yangu.
Ase, pole.
Asante.
Pole kabisa. Kwa maana yake paka alivyoondoka maskini hauna kumbukumbu yeyote kabisa.
Nilikuwa nishazimia, yani sina hata kumbukumbu, kwa sababu kutokana na vile alivyokuwa amenibana pumzi na vile nilivyokuwa najisikia. Basi wale mama walipofika huyu mtoto akamwambia mimi nilikuwa gengeni, nilimwambia dada akachukua ufunguo. Baada ya kuchukua ufunguo, sasa wakati anatoka nahisi huyu kijana pia anachukua ufunguo, kijana alikuja akamvizia huyo kaka, ndo akaanza kumfanyia hicho kitendo. Sasa mama hakugundua nimefanywa nini, waliona tu nimefungwa minguo, wakasema hebu ngoja tumkague, maana sketi iko juu.
Maana yake sasa
Walivyonikagua akakuta nimeharibikiwa, akasema mtoto mbona anaonekana kama vile amebakwa na mtu mkubwa.
maana yake kumbe kile kitendo alivyokifanya, alivyokimbia hakukurudishia kama ambavyo alikukuta, si ndio?
Ndio, yani alivyofanya hivyo alijua kama nimekufa, yani maana yake si nilikuwa nimefumba macho nimepoteza fahamu, alijua nimeua, ndo akaamua kukimbia. Anakimbia barabarani anasema nimeua, nimeua. Yule mtoto alivyosikia, yule mtoto wa muuza mama muuza genge ambaye ni jirani yetu, akaja akanikuta mimi, ndo akapiga yowe. Wale mama wakaja wakamkuta ndani, akasema vipi? Nikamwambia dada huyu ambaye ambapo wanapoacha ufunguo kwetu nimemkuta amefungwa minguo nguo, alafu kuna mkaka alikuwa anapita anakimbia anasema ameua. Ndo mimi nikaja nikaangalia, maana yake dada aliniambia kwamba nini, anajisikia vibaya, ametoka shule amekuja kufuata ufunguo ili mamake amkute nyumbani ampeleke hospitali. Wale mama akanikagua, wale mama ni watu wazima kama mama yangu hapo. Walipomkagua, waliponikagua kanikuta nimeharibika, wakaamua kunichukua. Hivyo bado nilikuwa sijazinduka, wakanichukua wakanipeleka kwenye hewa, wakanipepelea, nikazinduka, nikawaambia naombeni maji ya kunywa. Nikamwambia naomba maji ya kunywa, wakafuata ufunguo nyumbani kwetu, wakafuata ufunguo ulikuwa pale kwenye kochi ambapo nilipofanyia hilo tukio la unyama.
Huyo mtoto akafuata funguo akaipata, akafungua mlango akachukua maji, akanipa maji nikanywa, mengine wakanimwagia kichwani. Nilimwagia kichwani nikazinduka, nikaambia, akaniambia mwanangu, naomba utuelezee, hatukuchapi fimbo.
Wakati huo yule mtu amwacha amekimbia.
Huyo mtu alikuwa ameshakimbia, yani mpaka mama wanafika, yani hajulikani hata yuko wapi.
Hajulikani hata alipo yuko wapi.
Basi wakaniambia, nikawa nalia sasa, nimezinduka nalia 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 kweli, sijielewi, nalia yani nalia. Wakaniambia mwanetu usilie, hatukuchapi. Hatukuchapi, haujafanya kwa umefanyiwa unyama, tumeona ni unyama huu. Naomba utuelezee, hatukuchapi, tuelezee ili tukusaidie, huyo mtu tumsaidie kumpata. Kwanza mama yako yuko wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa shule najisikia vibaya. Nikamwambia mwalimu, akampigia mama simu, mama ndo akaniambia nitangulie nyumbani, anamalizia kazi kidogo, atakuja chapu, anipeleke hospitali akaniangalia ni nini kinanisumbua, kama ni malaria au UTI, nitibiwe hospitali. Basi ndo ndipo wale mama wakakaa mpaka mama alipofika akashangaa, mbona vipi, mbona mwanangu yuko hivi, mbona amealama jamani, mwanangu amefanyaje? Wakaniambia wewe ni mzazi, punguza kwanza pressure, kaa chini. Yaani kwa hili jambo utakalo kuelezea usiwe na pressure juu mpaka yaani ukapata mshtuko hata wa moyo ukazimia. Tulia kwanza tukuelezee mwanao tukio alofanyiwa leo. Ndo akamuelezea mwanao kwamba amefanyiwa 1 2 3. Basi ndo hivyo. Ndo mama akaamua wakamshauri na wale mama wakamsindikiza, wakanichukua, wakanishika mkono, wakatafuta bajaji, wakapanda, tukaenda mpaka pale pale hospitali Kimara. Kufika Kimara daktari akasema ngoja tumkague. Kunikagua daktari akanikuta nimeharibikiwa, wakaniacha kwanza nipumzike. Wakamwambia mama kwamba huyu mwanao atakiwa kwanza ajitazamie kwanza hali yake, atatoka kesho asubuhi. Kesho asubuhi saa 4 utakuja kumchukua hapa hospitali. Mwache kwanza jitazamie mpaka tumuone hali yake inaendeleaje. Basi ndio ndipo mama akaondoka. Mama akaamua kuchukua hatua kwenda polisi kituo kidogo.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo akaenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Alipofika kituo cha polisi wakamwandikia PF3. Wakamwandikia PF3 ya kwenda kumkamata huyo kijana, kwenda kuna hilo tukio la eneo. Mapolisi wakaonyeshwa tukio ambalo nililofanyiwa, wakawa wanachukua maelezo. Maelezo yangu walikuja kuchukua, na mama wakachukua maelezo ya wale wa mama ambapo walishuhudia hilo tukio mara ya mwisho, na yule mtoto alivyo, naye mtoto alielezea alivyonikuta mimi mara ya kwanza kabisa, alikuwa wa kwanza kunikuta. Ndio hivyo basi.
Aha. Kwa ndo pale maisha yako ambapo yalibadilika kabisa, yalipoharibika, si ndio?
Ndio.
Basi pole sana.
Asante. Ila mimi nawaomba Watanzania, kila Mtanzania atakayesikia haya maneno, naombeni watusaidie sana.
Okay.
Natamani kwenda shule.
Unatamani kwenda shule?
Naumia napoona wanafunzi wanaenda shule.
Pole.
Natamani kwenda shule.
Nyamaza. Usilie sana. Pole. Mtazamaji, Okay.
Mamangu hana kazi, hana chochote. Yaani hapa nakula mlo mmoja nalala mpaka kesho asubuhi. Naomba nisaidie.
Pole sana.